Ya Ramadhan,
Sasa leo ni siku ambayo tunavunja jungu. Tumevunja jungu, kesho tunaanza kufunga.
Mbona nifanyie hivi?
Wafanya nini?
Sikiliza, mimi sina wewe.
Huu sio muda wa kufanya hivyo. Naomba jizuie. Mimi ni wa kwako.
Sikia basi kidogo tu,
Naomba jizuie. Kadri unapofanya haraka na mambo yetu yataenda haraka kwenye ndoa.
naomba kidogo.
Hapana, siwezi.
My dear, please, nakuomba.
Mbona mimi najizuia? Yote nataka ndoa. Usifanye haraka haraka kwa pupa.
si kwa kujificha kwa dhahiri, tutajibu nini mbele ya Mola Manani? Kula kunywa si vizuri na kwenda pia
Ndugu yangu, mimi kuna jambo ambalo nimekuitia hapa ili niweze kukuarifu na ulifahamu pia. Mimi nahisi Umi unamfahamu vizuri, yaani unamjua vizuri kabisa. Mimi naona kabisa sasa huu ndo muda mwafaka wa mimi kumwoa yule binti.
Hongera sana ndugu yangu. Kwanza ni jambo la busara. Lakini ni kitu gani ambacho kimekufanya ni wewe kwa haraka zaidi hivi umchukue binti uishi naye? Unajua au ni mwezi mtukufu unataka tu ukizi haja zako katika mwezi huu. Maana kuna mawili. Vijana wenzangu wenyewe nawajua.
Unajua hawa watoto waliolelewa katika mazingira ya kidini au makuzi ya Kiislamu, yani watoto wa Kiislamu waliolelewa kwenye mazingira ya kidini sana, wanakuwa ni wagumu mno kufanya naye jambo lolote. Yaani yule binti huwezi amini, sijawahi fanya naye chochote. Hebu imagine, nina mwezi naye wa 6 au wa 8 hivi kama sikosei, lakini sijawahi fanya naye chochote wala lolote, hata kisi tu hataki kusikia.
Hilo mimi siwezi kushangaa kwa mabinti ambao wamelelewa katika maadili yaliyo mema. Hasa wazazi wake ni Waislamu wenye itikadi kali. Kwa hiyo huwezi ukamchukua na kumlumbua chapu chapu tu, eti miezi miwili umelumbua, miezi mitatu umelumbua. Hiyo mburiki shehe. Yaani hapo lazima uingie msikitini, sijida kubwa kwenye paji la uso. Hapo kidogo at least ule ubani shehe apitishe kitabu pale. Hautabandua mpaka utachoka.
Unajua huwezi amini, yule mtoto sio mara 5 mara 6 hivi anakuja geto. Kila nikitaka niseme nifanye hivi anagoma. Yaani nimemshawishi kwa kila namna, anagoma. Nifanye hivi kakataa, kata kata. Ananiambia mpaka unioe.
Kuna wengine mpaka miaka mitatu miwili kama hujamuoa ulumbui. Kwanza babake tu nakumbuka baba hajafariki. Kaenda kuiji Maka, karudi. Haya, mama yake ndio anaongoza vikundi vya Kiislamu vya mama kwenda kuwafundisha. Anawafundisha leo huku leo huku leo huku, utakuta anahama. Sasa mtoto wake unaweza kumchukua ukamlumbua tu.
Nashukuru ndugu yangu.
kula kunywa si vizuri na kwenda pia mrama.
Basi mimi sikajua labda umekaa kule. Kumbe umekuja umekaa hapo unajificha ndani ndani kama utumbo bwana.
Kaa hapo wewe.
Ha, vipi dalali mwenzangu?
Safi.
Kumbe unapenda kukalia viwanja vya kijanja kama hivi.
Karibu sana ndugu yangu.
Yange Yange Lodge and Pub. Wanakaa wanaume wenye pesa,
Ndo sisi hapa.
wanaume wenye malengo duniani, wanaume wenye hea,
Shapata hela yangu ya kiwanja na kuja huko.
wanaume wana uwezo wa kwenda peponi, wanahudumia kila eneo.
Sasa mimi nimekuja hapa.
We hujakaa ndani kama utumbo. Ngwe
Sana ndugu yangu.
Naona macho amekulegea kama kinyonga anaangalia mjusi mpya.
Usiite kinyonga yeye mjusi kafiri shenzi. Unajua nimeamua kuja kukaa huku sehemu tulivu ili watu wengine wasitubuzi. Sababu leo nina kitu special kwa ajili yako ndugu yangu. Surprise no kabisa. Elewa vizuri wewe.
We, mbona Kiingereza chako kinaukoka?
Sikiza, wewe unajua kabisa hii ni siku special. The best brother brother day. That's the brother the brother.
Leo kama tunavyojua ni siku muhimu ya marafiki kuagana.
Ndio.
Kwa sisi ambao tunaingia kwenye mfungo mwezi wa Ramadhani, leo tunavunja jungu.
Nataka ufumbe macho kwanza nikupe surprise.
Tifumbe macho vipi sasa? Maana wanaoambia tifumbiane macho, aidha unaongea na mwanamke unataka umfumbishe macho surprise, unataka kutitongoza au ni nini?
Alo we.
Alo tena.
Basi inama.
Ni name? Wewe unataka kunipelekea nini?
Tulia huyo.
Wewe mbona kama unachelewesha chelewesha sana? Wewe unatoa utoi?
Siulize hivyo nitakuwa stoi.
Unatoa utoi?
Hapo natoa.
Toa sasa.
Sasa leo ni siku ambayo tunavunja jungu. Tumevunja jungu, kesho tunaanza kufunga. Mimi nakunywa leo mara ya mwisho na wewe ufanye ufuska mara ya mwisho. Kesho tunafunga marufuku ufuska.
Nasikiaga tu rafiki yako kiazi, leo ndo naamini. Ah, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo maana yake nkuvunja jungu ndo hivi.
Fuka ser brother, steady prada tada. Change
Ah, sawa.
Kwa vijana umetawala, twakuomba ewe Mola, dua njema zidia. Kufunga imekuwa ngumu, jamani tuzidi.
Ukisikia ishini kwa akili na watu ndo kama hivi.
Ndio.
Kuja nkuja vibaya kutuhura mboga. Ehe. Na kikao chedi cha menyegua ntako, yani kukaa vizuri kunajua tako. Kikao huku kuna mwiba, huku kuna nini? Tako likikaa vizuri unajua limekaa kabisa.
Ndio tako.
Hata mimi leo nataka nifanye ufusu kama la mwisho. Ila kuna demu kila ni yani kila tikijaribu namba yake naifuta, lakini ipo kichwani. Halafu mtoto kisikia mtoto kanyea mbingu ndo yule, popo kanyea mbingu ndo huyo. Popo kanyea mbingu, kanyea mbingu kweli. Yaani ukisikia gundi na ganda, lakini kwa nini haigandi katika chupa yake, ndo huyo mtoto huyo. Yaani huyo ndo ukisikia kulamba asali kwa ncha ya kisu ni hatari, utamu ukikolea utakata ulimi. Hapa twende hapo, twende tikanywe mpaka tinye.
Sasa ukinya nani anazoa?
Manispaa.
Twende tukanye sasa. Twende.
Mwenyezi Mungu nisaidie mwezi huu mtukufu nimkwepe rafiki yangu. Mfungo wangu leo najua mke wangu pilau lile, sio mke wangu awala yule. Pilau lile limebaki daku, naanza na lile kilo 2 na kata.
Twende.
Beba mzigo wako.
Ya Ramadhani, ya